Kutana na Babylon Busy Byser mwenyewe bwana, usiku wa leo maajabu yanazidi kuendelea kwenye Bongo Flava Honors bwana. Mshikaji kapiga show moja ya masaa mengi sana, yani mzangu uko vizuri.
Asante sana bro.
Moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kuona ile energy yako pale stejini, kwa sababu it's been a while kwenye stage mzee wangu. Oh. Bwana, tupate shot ya kitu kwanza, kitu muhimu sana. Yes, yeah. Hiyo ametunukiwa bwana na ina jina kabisa chini hapa. Yes. Bongo Flava Harris Samir presented.
Yeah.
Yeah. Hii heshima mzee wangu unaichukuliaje?
Hii heshima kubwa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, na tumekuwa tukitumikia hii kazi kwa muda mrefu, miaka 20. So nawashukuru walioona hii na kunipa moyo, ili kama kunipa moyo na kunipa hope kwenye kazi yangu.
Mzee wangu, wakati tunacheki show pale, kuna mtu nilikuwa naye chini pale akasema, I say, hii unexpected mzee wangu, hakutegemea kuona ile energy yako kwenye stage mzee wangu. Inatokana na nini mzee?
Inatokana na kitu ambacho nakifanya, nakipenda kwa dhati. So nakifanya kwa mapenzi. Na hii ndio kitu ambacho nataka niwaambie watu ambao wanafanya hizi kazi. Ukikifanya kwa sababu fulani, ile sababu ikiwa haipo, unashindwa kukifanya vile inavyotakiwa. Lakini ukifanya kwa mapenzi yako, utakifanya kwa energy zote kama ulivyosema wewe. Yeah.
Babylon Busy, tunamfahamu ni mtu ambaye of course kila akigusa midundo yake inaendelea kuwa, kila akigusa yeye ni hit tu mzee wangu. Mimi nataka wape promise, kitu gani ambacho kinafuata sasa mzee wangu, maana kuna kaukimya kalipita kidogo.
Kwa sasa hivi nimekuwa kimya na mambo, nilikuwa natengeneza studio yangu, nimefungua studio inaitwa Blue Record, na hii ni kwa ajili ya kusaidia vijana mbalimbali na pia kutoa miziki yangu kwa wingi. Kama unavyosema nakuwa kimya, so support yao ni muhimu sana. Tunahitaji vijana wengine, tunahitaji miziki ya Babylon na studio iko nyumbani. So hiyo ndo habari mpya kwangu. Yeah.
Mimi nataka hii kitu ambayo tuijibu sasa hivi iwe ni kama bless au ni kama tatu ya kuendelea kumtia moyo. Wewe ni mtu ambaye una uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini pia una uwezo mkubwa sana wa kurap mzee wangu. Kote kote una fit. So mimi nataka kwa vijana wa hii generation mpya, kijana gani ambaye Blue kamsikiliza anasema huyu jamaa kuna kitu, kunaye kitu ndani yake wewe. Mimi nataka leo umbless hapo.
Yaani ambaye namuona anafanya vizuri ni wengi. Sawa. Jay Melody anaimba vizuri, Jux anaimba vizuri, Mario anaimba vizuri, Zuchu anaimba vizuri. Sawa. Wengi wanaimba vizuri na wote napenda. Mimi uzuri wa mimi napenda mziki mzuri. Yeah.
Wanasema kuna kila mafanikio ya mwanaume pembeni yake kunakuwa kuna mama, na leo tuko na mama Byser, mama Byser mwenyewe, tupate shot yake kwanza. Mimi nataka kufahamu kabla ya leo jamaa kupanda stejini ulimwandaa vipi, kitu gani ambacho ulimwambia kwenda hivi ili pale energy iendelee kubaki?
Mimi nilimtakia kila la heri na suti yake nilimwandalia mimi. Yes, nimtakia kila la heri. Alafu katika performance nilikuwa sina wasiwasi sababu watu wanamjua jinsi anavyo perform. Kwenye performance huyu ni uzoefu anao. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho anakiweza. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi chochote.
Na hii simu ya kupiga blue ni wewe pia umedesign?
Yes, nimedesign mimi. Mimi unajua na nani kabisa nahusika na mimi nahusika na cosmetic na design. Mrs Blue House of Beauty kama ukinifuata Instagram. Yes, natengeneza mwenyewe sabuni, shampoo, najua kutengeneza mwenyewe vitu vingi sana. Kwa hata design nilimwambia kwamba kwa sababu ni siku yako muhimu lazima uvae blue. Kwa sababu jina lako Mr Blue, kwa hiyo sitavaa blue, tutatengenezea blue.
Namkatisha ki blue blue kama hivyo. Mzee wangu mimi nataka ya mwisho bwana. Mimi nataka utuambie, umetuambia kwamba una plani za kuja na studio, tegemee pia kuna record label inakuja mzee kwenye hiyo studio.
Yeah, unajua unapokuwa na studio vitu vingine vinazaliwa pale pale. Kwa hiyo tutegemee kama tutapata support kwa wadau, studio ipo na waimbaji wapo, so tunaweza tukafanya kitu kama hicho, lakini nia na dhumuni ni kufanya vijana sawa wafanye kazi, mziki mzuri uende na watu watengeneze maisha, kwa sababu hali ni ngumu na vibaya kukuiba. Umeona kazi yenyewe ndio hizi hizi. Kwa hiyo sometimes support yao ni kubwa zaidi tunayohitaji. Yeah.
Chochote cha kumalizia mzee wangu.
Chochote mimi nawapenda sana. Leo siku yangu, nawashukuru na Mungu awabariki sana.
Spotlight.